Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Alhamdulillah, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Alhamdulillah, ina neema ambayo huwezi kuhesabu daima daima. Basi tunamzungumza hapa Sheikh Abdallah Saleh Farsy, Allah arham, katika maulamaa waliokuwa maulamaa kubwa sana wa Zanzibar na East Africa vile vile. Huyu ni ulamaa ambaye katika maulamaa ambao waliokuwa wakubwa kubwa. Naam, ama ukitizama tarehe yake ya Sheikh Abdallah Saleh Farsy, na katika jambo alilofanya yeye mwanazuoni huyu ni kwamba alifasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili maarufu sana, na subhanallah, hasa walioifasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili kwanza walikuwa ni Makadiani, na wakafanya mambo ambayo ya kubadilisha aya chungu zima katika Qur'ani na kumwita huyo Ahmad kwamba ni mtume, kudai yeye ni utume. Naam, basi Sheikh Abdalla Saleh Farsy yeye katika kufasiri alikuja kafasiri Qur'ani hasa kuyakosoa yale mambo ambayo walikuwa wameyabadilisha Makadiani. Hiyo ni azma yake hasa kuifasiri Qur'ani, ni kwa sababu ya kuisahihisha yale mambo ambao maksudi wameyafanya Makadiani ili kuwapoteza watu katika East Africa na sehemu nyingine za duniani. Lakini alhamdulillah, kama tunavyojua Allah subhanahu wa ta'ala akasema hii Qur'ani atahifadhi, hakuna mtu ataibadilisha Qur'an. Na subhanallah, akija mtu kutia mkono wake, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa anaonesha kumteremsha mtu yoyote, mwanachuoni yote kuja kuonesha kuleta ukweli wa mambo. Ni kama alivyokuja Sheikh Abdalla Saleh Farsy na kaufasiri wa msahafu ambao uliotoa mambo chungu nzima ndani yake, walio uchafu ambao waliofanya hao Makadiani. Naam, basi huyu ni mwanachuoni ambaye alizaliwa Zanzibar na baadaye akaondoka katika harakati zilizokuwa Zanzibar. Maulamaa wengi baada ya kuisha mapinduzi, wengine waliondoka na wengine walikufa. Ikawa watu wengi wameondoka, na Sheikh Abdalla Saleh Farsy akaondoka na akaenda Kenya, akawa anaishi Kenya, na huko vile vile akaupata ukadhi, akawa ni kadhi wa Kenya. Na mwanachuoni huyu alifanya kazi nzuri sana kuelimisha ilmu sehemu mbalimbali inajulikana maarufu. Alifanya kazi hiyo ya kuelimisha, na subhanallah, imekuja wanazuoni hawa kama tunavyojua ni maulamaa, ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema maulamaa ni warithi wa mitume, wanakuja hawa. Kwa hivyo sisi hasa ni tukae maulamaa na tuwasisikize maulamaa nini wanazungumza ili tusome kwao. Na hii Qur'ani kama unavyojua imekuja kufasiriwa, lakini hakuna mtu yote ambaye anaweza kufasiri Qur'ani, kwani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anavyosema, ikiwa mtaifanya miti yote kuwa kalamu, na mkafanya kwamba maji ya bahari na maji mengine mengine ya mito kuwa ni wino, basi hamtoweza kuibadilisha Qur'ani, kwani hii Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu anaweza kuyafasiri. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kufasiriwa sasa hivi kwa lugha nyingi sana, lakini hii ni information tu ya watu kuwapa translation, lakini sio translation yote ya Qur'ani. Qur'ani haiwezi kufasirika kama inavyokuja alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kuteremsha Qur'ani, Makureshi wakawa wanastaajabu kusikia Qur'ani hivi, wakasema huyu mchawi, huyu hivi, maneno chungu zima. Na wakaenda wakamchukua mtu ambaye Yemen, wa Yemen mahodari sana katika mambo ya mashairi na lugha ya Kiarabu, walikuwa advance. Wakamchukua mmoja katika mtu ambaye mshairi mkubwa sana, wakamleta Maka, wakamwambia huyu sisi tutakupa kile kitu unachotaka, lakini nataka huyu mtu anapozungumza haya mashairi yake wewe umjibu. Akamwambia mimi jambo la mwanzo nataka kwanza kumsikia hayo mashairi yeye anasema. Basi wakaenda akampeleka, akaenda akampeleka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaisoma Qur'ani. Unafahamu, akawa anamsikiliza Qur'an namna anavyosema, subhanallah. Baadaye akawaita akawaambia, sikilizeni, huyu mtu haya maneno anayosema si maneno ya shetani wala jini wala chochote. Haya maneno haya ni katika malaika walikuwa wakiwateremkia anbiya alayhi salatu wassalamu, ndo huyu anamteremshia haya maneno, haya si maneno yake huyu. Na mtu huyu atakuja kuichallenge huyu Arab Desert yote. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sallallahu rasul sallallahu alaihi wasallam, atakuja kuichallenge Arab Desert nzima huyu, na atakuja kwa kiongozi wa Arab Desert yote na dunia nzima huyu.
Allahu akbar, sallallahu rasul. Huyu mtu alisema, huyu Myemen akasema exact maneno yake, na ya kwa kweli maneno yake yakawa ni kweli. Huyu alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno si maneno ya mtu wala si maneno ya mtu yote, haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Qur'ani ina miujiza mingi sana mpaka hivi leo sasa 1400 years, wa doctor na magenius ma scientist wamekuja kuwa kweli kwamba haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala, wameprove kwamba haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala inakuja. Kuna mmoja katika scientist alipelekwa Cairo kwenda kufanya research mabaki ya Firauni, na kwenda kufanya research ile. Basi huyu subhanallah alikwenda kutizama, akasema hichi kiwiliwili hichi kilizama kwenye bahari. Unafahamu research yake. Baada ya muda akasema hichi kiwiliwili kilizama kwenye bahari, kinaonesha. Akaambiwa kweli kimezama kwenye bahari, na akaambiwa katika Qurani imeandikwa kwamba huyu Mwenyezi Mungu akasema atamhifadhi. Unafahamu? Basi yeye akasema mimi nitakuona Qurani translation ya English, na akaoneshwa ile translation ya English, na baada ya kuiona ile ikaja quotes kwamba sisi tutakuhifadhi wewe kiwiliwili chako. Akasema katika Bible imesemwa kwamba huyu kagharikishwa, lakini hakuna vazi yote inasema kwamba atahifadhiwa, lakini katika Qurani imesema kwamba imehifadhiwa. Subhanallah, na mpaka leo kipo, manake nini mabaki yake. Hii ni miujiza. Na yeye huyo dokta alikuwa na miaka karibu miaka 50, na akasema mimi nitaka kujifundisha lugha ya Kiarabu nijue hii Qurani. Just imagine mtu ana miaka 50 anasema anataka kujifundisha lugha ya Kiarabu aijue Qurani kwa Kiarabu. Sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo, hii Qurani na miujiza hii mambo chungu zima katika Qurani. Subhanallah, huwezi ukasema Qurani vipi leo. Qurani mtu anaisikiliza ambaye hajui lugha ya Kiarabu, Qurani mtu anaisikiliza hajui maana yake, lakini anakuwa analia kusikiliza Qurani inavyosomwa, huwa analia nini? Kwa sababu haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika miujiza Qurani mingine inakuja sasa hivi unakuta watu ni hafidh wa Qurani duniani sasa hivi, waliokuwa hafidh wa Qurani dunia nzima sasa hivi, unafahamu non Arabs, watu walikuwa si non Arabs, wao ndio wamehifadhi Qurani nyingi sana. Utakwenda nchi za India, Pakistani, Afrika, sehemu chungine duniani watu hajui hata maana ya Qurani, lakini kaihafidh Qurani. Na ukienda hasa hasa sehemu za India na Pakistani utakuta watoto mpaka miaka 6 miaka 7 washahafidh Qurani. Hii ni miujiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitabu ambacho watu wamekihifadhi kwa moyo sasa hivi kama Qurani. Vitabu vyote vya religions vimeandikwa, unafahamu, lakini hakuna mtu aliyekuhifadhi. Ukija katika Bible, maana Bible limebadilishwa mara chungu nzima, unafahamu. Kwa hivyo huwapati watu ambao wamehifadhi Bible kwa moyo kama Qurani. Ukija Qurani, na hii miujiza kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake atakihifadhi, kakihifadhi kwa binadamu, kawapa binadamu wanakikrem katika moyo, subhanallah. Kwa hivyo hii ni miujiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika kisa kimoja, kuna mtoto wa kike mmoja katika miaka 70 alikuwa France. Mtoto huyu wa Kiyahudi, unafahamu, alikuwa na miaka 16, alikuwa akijifundisha mambo ya music France, unafahamu. Sasa na yeye akawa very interested, akasema mimi natafuta mashairi, nijue mashairi, nyimbo za Kiarabu, nyimbo za Kiafrika mbalimbali, ujue mambo ya beats haya, sio? Basi akaingia katika library moja ya Kiislamu akakuta cassettes, na kesi zile akasema yeye kwa anavyojua kwamba zile ni mashairi, lakini kwa si mashairi, lakini ilikuwa ni Qurani. Na akaichukua na akaenda nyumbani kwao akawa anaisikiliza. Mama yake akamwambia, wewe vipi unasikiliza haya? Ni katika hii ni Qurani, hichi kitabu cha Uislamu. Akasema la mama, haya mashairi. Akamwambia si mashairi, haya ni maneno katika Qurani, unafahamu. Ikawa ile mtoto anasikiliza, hajui Kiarabu, lakini ile anasikiliza Qurani ikawa inamvutia ile maneno. Sasa wewe akakaa akasema, mimi nitakujua maana maneno haya, subhanallah. Na ile cassette ilikuwa katika cassette Surat Rahman. Akaenda katika duka lile lile library nauza vitu pale, akaenda akaambia, mimi nataka kujua translation ya hii cassette hii, unafahamu. Yule mwenye duka akamwambia subiri, na akamwambia uko msahafu, unafahamu. Akamfungulia Surat Rahmani, unafahamu, na akamtilia ile cassette, akawa anasikiliza na huku anatazama maana yake. Subhanallah. Yule mtoto wa kike akasema, hichi kitabu vipi? Akaambia hichi kitabu cha Uislamu na kitabu hichi katika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtoto akainua Qur'ani ya translation akaenda nyumbani kwao, akawa anasikiliza Qur'ani na anasikiliza mamake, akamwambia wewe hajuzu, sisi Mayahudi hichi kitabu vya Waislamu hatusikizi kabisa. Lakini yule mtoto akawa very interested such a way, akawa anataka kujua maalumato ya Qur'ani. Mwisho akatazama nani aliyokuwa kaifasiri Qur'ani nini, ilikuwa Mpakistani moja ndo kaifasiri Qur'ani, unafahamu. Akachukua address yake akaandikiana naye barua, yeye yuko France na yeye yuko Pakistani, anamuuliza maswala anamjibu maswala. Mwisho akamwambia mimi nakuja Pakistani, na akafunga safari. Yule mtoto wa kike akaenda zake Pakistani, unafahamu. Na huyu mmoja katika maulama simjui jina lake, lakini mtoto wa Pakistani akawa very interested na akajifundisha mambo ya Kiislamu na mwisho akasilimu Na mwisho yule ulamaa akamwoa yule mtoto wa kike na akabadilisha jina mwenyewe mtoto wa kike akiitwa Mariam Jamila. Huyu alikuwa mmoja kama katika mazuoni mkubwa sana na kaandika vitabu vingi sana. Moja katika kitabu kimoja kaandika Ahli Kitab, vitabu hivi sana vinapatikana India na Pakistan. Kaeleza history za Ahli Kitab, vitabu vyote vilivyopita mpaka kuja kwa Qur'an. Basi hii ni miujiza Qur'ani, watu wengi imewavutia Qur'ani. Hapa tunamzungumza Sheikh Abdallah Saleh Farsy Allah arham, na hawa maulama kuwazungumza huwezi kutaja hasa history zao, bali wao walikuwa maulama, walikuwa katika elimu bahari ya Qur'ani na sunna Rasul sallam. Kwa hivyo ukiwazungumza na wewe unaingia katika mkondo ule ule katika elimu bahari ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunazungumza shekhe hapa, huwezi bwana wewe kumzungumza shekhe moja kwa moja unaingia katika current katika mambo ya dini, subhanallah. Basi Sheikh Abdallah Saleh Farsy yeye alikuwa ni kadhi wa Kenya, na moja katika jambo lilitokezea alipokuwa kadhi, unafahamu, ilikuja mara moja, kuna mwanamke mmoja alimwendea na ofisini mwake akamwambia, Sheikh, nimekuja nataka unipe talaka, uniandike talaka. Akamwambia, mumeo yuko wapi? Akamwambia, mume wangu hayupo hapa. Akamwambia, si njoo na mumeo, vipi nitakupa mimi talaka nijue sababu yenyewe? Akamwambia, mimi nataka unipe talaka tu. Nini sababu? Akamwambia basi kaja katika anamwambia haya mambo, kwambie mimi nataka talaka kwa sababu mume wangu ana uume mkubwa sana, unafahamu. Akamwambia mimi siwezi kutoa talaka mna hivyo, mwambie mumeo kesho njoo naye asubuhi time kama hizi, njoo pamoja mje hapa, unafahamu. Basi yule kila akamwambia mume, shekhe anakuita kule, unaitwa kuna nini? Akamwambia anakuita twende. Unajua tena wanawake wakaenda zao mpaka kule, afahamu, ofisini. Siku ya pili shekhe akaja akamwambia, huu mume wangu, huu ndio mumeo. Akamwambia basi wewe toka nje, mimi nitakuzungumza mumeo. Akakaa bwana, akamwambia bibi kaja anadai talaka hapa, unafahamu, na talaka anadai kwamba wewe bwana una uume mkubwa sana. Ah, shekhe, sio hivyo. Akamwambia sikiliza, mimi nataka kuprove, kwa hivyo vua suruali. Ah, shekhe, manake hivyo, manake haiwezekani, sijui nini. Akamwambia sikiliza, kama hutaki mimi nitaandika talaka sasa hivi, unafahamu, kama hutaki sasa hivi nitaandika. Akamwambia shekhe, sio. Akamwambia si vua suruali, mimi tuko mimi na wewe hapa sasa sote wanaume, vua suruali. Yule jamaa akaivua suruali, shekhe akauona, akamwambia vaa suruali yako, kaa kitako hapa. Akathibitisha kweli. Manake wewe kwa kitu kadhi lazima uthibitishe sheria, uone kitu, unafahamu, si cha kusikia usikie. Talaka kitu kubwa sana, sio mbingu inatikisika. Akamwita yule bibi akamwambia, hebu njoo kaa hapa. Akamwambia, ulioniambia yote ni kweli, na mimi maarifa yangu na kielimu hasa ninavyozungumza za Sheikh Abdullah Saleh Farsy Allah yarhamu alivyokuwa na hikma hapa, hataki kuitoa talaka, lakini anamtumia hikma, anatumia elimu kubwa sana, na hivi ndio inavyotekana, si mkimbilie talaka na ugomvi umetokezea kitu chochote, sio, lakini anatumia hikma, katumia hikma kama mimi natumia elimu inavyosema. Akamwambia mimi ninaona fikra zangu na elimu inavyozungumza, talaka kitu kibaya sana, na Mwenyezi Mungu hapendi talaka. Ah, mimi nataka talaka sitaki, mwanamke ashikiki. Akaambia sikiza, mimi nina maarifa mazuri. Sema nini? Akamwambia mimi naona bora mwache huyu aoe mke wa pili sasa hivi, mtasaidiana. Allahu akbar. Yule bibi karuka, kamkamata mume, twenzetu, twenzetu, sitaki, twende zetu, sitaki. Ala, wewe usimekuja ile talaka, sitaki. Ala, subiri basi kaka, sitaki. Kamkamata mume katoka nao ofisini mbio. Sheikh Abdalla Saleh Al Farsy alikaa ofisini, Allah yarham, kacheka kacheka mpaka huyu kataka talaka sasa hivi, sasa hivi nimempa tu mimi kidogo kumtwist hivi, kam nini tu, kam try tu hivi, sio? Basi karuka. Hawa ndo wanawake, ndo walivyo namna hivi, unafahamu, wanawake lazima utumie hikma, sio chochote kutokea matalaka na hivi, unafahamu, ugomvi na nini, haina haja. Basi Sheikh Abdalla Saleh akatumia hikma kama hivi, zama mwanamke akaona bora ndio mwangu aongeze mke wa pili huyu. Kumbe Sheikh Abdalla Saleh kumbe alikuwa anamtaka mumeo huyo. Ndio hawa wanawake utasikia adai talaka, waongo bwana, hii wanachezea kama game kurusha mpira. Haya mambo ndio yamekuja hata katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuja mambo kuna mmoja katika sahaba alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mkewe kwenda katika mke wa masahaba akamwambia Rasulullah, mume wangu yuko jiskadha jiskadha hivi, unanifahamu, ndo kama kesi kama hii, ana uume hivi mkubwa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sikiliza, hajadai talaka, kaenda ku criticize, akamwambia mwambie mumeo akamue maziwa ya mbuzi, kwa sababu ukikamua maziwa unachutama, ushafahamu, unakuchutama hizi masa hizi sana, masa zina kidogo zinakuwa zinakufa nguvu.
Unafahamu? Basi yule kafanya kana kama mumewe akafanya mambo kama mazuri, unafahamu hikma. Tazama elimu zilizokuwa hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna baba x-ray, hakuna sijui kwa nini. Hii ni elimu Mwenyezi Mungu atutumia hikma, mambo yote yakuja hikma. Mambo yote katika Qur'an na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fateni Qur'ani, fateni sunna zangu, mambo very easy, kila kitu very easy. Unafahamu? Basi haya ndio mambo yanakuja hata kwa wanawake, lazima utumie hikma, sio utumie nguvu na hivi na hivi, haifai. Kwa hivyo hizi ndi katika visa vilivyotokezea hawa maulama walikuwa wakifuata Qur'ani na Sunna wa kila kitu wakihukumu kwa njia hizi, na hizi ndio njia zinazotakikana. Unafahamu? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi katuumba huu umma wetu, umma khurjati nasi ta'muru bil ma'ruf, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Unafahamu? Sio kwa tunazungumza kutaka kusema, kutaka kujua. Unafahamu haya yote Mwenyezi Mungu umma huu kaita umma bora, sio kwa sababu ya kusali, sio kwa sababu ya kufunga, sio kwa sababu ya kwenda haji na umra. Umma bora Allah Subhanahu wa Ta'ala, umma khairu kuntum khairu umma khurjati nasi ta'muru bil ma'ruf, umma kuamrisha mema, kukataza mabaya. Unafahamu? Kamba hii tukiiacha sisi ndio bado tunapata mashakili mingi. Waislamu tunaona wenyewe kwa wenyewe, Waislamu sasa hivi tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, hatujui wapi mashariki magharibi yajulikani wapi. Kwa sababu ya nini? Tumeacha taamuruna bil ma'ruf. Maarufu tukiacha mashaki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatudhikisha mambo chungu sima, hakuna isipokuwa turudi katika field yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia sisi umma khurjati nasi, tuamrishana mema tukatazane mabaya. Hata hadithi moja, hata aya moja afikishie wenzako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hivyo tusiache kabisa, tuamrishane mema, tuombeane dua wenzetu kapotea, tumwombee dua. Unafahamu, sio kumsema kabarza kapotea, tumwombee dua. Hii ndio inakuwa Uislamu namna hivi. Mwenyezi Mungu atujalie khairi na baraka, atufikishe Rabbil Alamin, ajalie katika waja wema Rabbil Alamin, warehemu maulama wote duniani, jamii muslimin Rabbil Alamin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Digeni Suleiman.